Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallama ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika silsila yetu ya Tufuate Nyayo Zao, katika halaka kama hii tutakuwa naye Khalifa Sayyiduna Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Anataja mwenye Al-Mustatraf, anasema kuna bwana alikuja kwa Sayyiduna Abubakar akamwambia, la asubbannaka sabba yadkhulu ma'aka qabrak, nitakutusi matusi ambayo kwamba yataingia na wewe katika kaburi lako. Sayyiduna Abubakar akamwambia, ma'aka la ma'i, yataingia na wewe, hataingia na mimi. Yani ikiwa utanitusi ni madhambi hayo unayapata, utaingia na wewe katika kaburi lako. Alichokusudia yule bwana ni kuwa mimi nikikutusi nitakuchafua, na nikikuchafua sura yako itaendelea kuchafuka mpaka baada ya kuzikwa kwako. Anapokea al-Imam Tirmidhi rahimahullah na vile vile al-Imam An-Nasai na al-Imam Ahmad kutoka kwa Al-Bara ibn Azib. Kuna bwana vile vile alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, inna madhi zain wa dhammi shayn. Amwambia, ewe Muhammad, hakika kusifu kwangu ni kuzuri, yani nikimsifu mtu na mpamba, wa dhammi shayn, na nikitusi basi namchafua mtu. Basi akajibiwa akaambiwa, dhaka Allah, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka kukupamba atakupamba, akitaka kukuchafua atakuchafua, lakini sio yako wewe mwanadamu. Somo ambalo kwamba tunalipata ili tufuate nyayo za bwana mkubwa kama huyu Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu ni kuwa usishughulishwe na maneno ya watu wala kile wanachokisema watu, wala usikubali kuwa wewe ni mtumwa wa maneno ya watu ama maisha yako yakawa yataendeshwa na maneno ya watu. Mwache mtu aseme atakachosema. Wewe maadamu unajua hali yako kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, endelea. Falsafa ambayo kwamba inajadili kadhia ya kuridhisha watu na kutumia wakati wako na umri wako katika kuwaridhisha watu ni falsafa ambayo kwamba si ya sawa, kwa sababu wakati wako ni wako wewe, na wewe ndio utakwenda kuulizwa kuhusu wakati wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwa nini ujitaabishe katika kwenda kutaka kuridhisha watu kwa kupitia umri wako? Unapotea na hawatoridhika. Tatizo ni kuwa hawawezi kuridhika. Ridha nasi ghayatun la tudraku. Ridha, kutaka kuridhisha watu ni upeo usiopatikana, hata ukawafanyia nini kuridhika hawatoridhika. Kwa hivyo mtu amekutukana, mwambie yadkhulu ma'aka kabrak, itaingia na wewe hayo matusi hayaingii na mimi, huwezi kunichafua ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kunisafisha. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.